Sasa kimezingira kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 2.5 aliyefariki Jumanne wiki hii alipokuwa shuleni ya chekechea. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kuhusiana na taarifa hiyo ambayo sasa inaibua maswali kuhusiana na usalama wa watoto wanapokuwa wameachwa chini ya walimu wa chekechea.
Uchungu wa mzazi kumpoteza mwanaye akiwa na umri wa miaka 2.5, mtoto Emmanuel Mwera hayuko. Harakati za kawaida za wazazi kumwacha na wenzake chini ya mwalimu Jumanne wiki hii katika shule ya kanisa la Pefa mtaani Pipeline ziliishia kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Shalom.
Kuna msichana mwenye anakaa na watoto aliniita akaniambia, hebu kuja uangalie vile huyu mtoto yuko. Kwenda kumwangalia nikakuta mtoto anarusha mikono na miguu.
Wazaziwe waliokuja jioni kumchukua mwanao wanasimulia jinsi taarifa kwamba alikuwa amepelekwa hospitali kwa matibabu ziligeuka na kuwa alifia njiani.
Nikakonga mlango, nikafungua mlango ya gari. Nikauliza mtoto wangu ako aje, amefanyaje? Mchungaji akaniambia wewe ingia kwa gari tuone tutapelekaje mtoto hospitali. Wakati niliingia kwa gari, mtumishi na bibi yake walinishika kwa mikono ya kwamba ndugu Juma, tuna habari ambayo hii itakufurahisha na tunakuomba utulie. Nikamshita kani, mtoto wangu amekufa. Wakaniambia mtoto amekuacha.
Wazazi wakilalamikia utepetevu kuhusiana na jinsi mwanao alivyofariki, tukio ambalo limeibua maswali chungu nzima kuhusiana na usalama wa watoto wanapokuwa chini ya ulinzi wa walimu na haswa katika shule za chekechea.
Between hiyo 4:40 mpaka 6. Kwa nini hawakupigia wazazi? Both parents simu zao zilikuwa on.
Tulipiga simu lakini ikawa ni wrong number, na mwenye alipokea pia na yeye alihappen kuwa na mtoto. Sasa alipopiga nduru akasema mtoto wangu ako aje, na ikawa anakuja after some 20 minutes ndio anapiga anasema wake ako sawa, na ndio tunagundua tulipigia wrong person.
Kwa sasa wazazi wamesalia kwenye njia panda kuhusiana na kifo cha mwanao wanayesema alikuwa salama salmin. Wameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Embakasi na uchunguzi umeanza. Cecilia Wakesho, KTN News.